Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, kwanza na mimi niungane na viongozi wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye neema aliyetujalia uhai leo kushiriki tukio hili kubwa la kuhitimisha maadhimisho ya pili ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu tukiwa na afya njema. Kama mtakumbuka, maadhimisho haya makubwa ya kwanza yalifanyika tarehe 15 Agosti mwaka 2015 wakati Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ilipokuwa inatimiza miaka 10. Nimpongeze sana Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge na waziri wetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa pamoja na katibu mkuu wake ambaye leo hatunaye, yuko nje kwa majukumu, Profesa Caroline Nombo, lakini pia Profesa Hamisi Dihenga, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi bodi ya mikopo, pamoja na Dr. Bill Kiwia, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo, kwa kazi mzuri wanaoifanya kuisimamia taasisi hii au chombo hiki muhimu na kupata mafanikio makubwa ambayo leo tunakuja kuyasherehekea kwa miaka 20. Ndugu wageni waalikwa, sote tunafahamu kwamba tukio hili kubwa la leo, aliyepaswa kuwa mgeni rasmi ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa sasa yuko nje ya nchi kikazi. Kutokana na majukumu hayo, ilimpendeza kuniagiza kuja kumwakilisha, na hivyo kabla sijaendelea kutoa ujumbe ambao nimeuleta, naomba niwasilishe salamu zake nyingi za pongezi kwa wizara, za pongezi kwa bodi, mtendaji mkuu na watumishi wote pamoja na bodi. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana. Pongezi hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais pia zinaungwa mkono na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Viongozi wetu hao kwa pamoja wanatoa salamu hizi kwenu, na hasa kwa kuamua kuwa na maadhimisho ya chombo hiki muhimu kwa wasomi wa vyuo vikuu kwa kutimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Lakini pia viongozi hao wanatambua kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba chombo hiki sasa kinatoa huduma hii bila ya kuwa na migogoro mnapoendelea na majukumu yenu. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunapokuwa kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, nimefahamishwa kwamba wakati wa maadhimisho haya kwamba ilianza tarehe 10 mwezi huu wa pili na yamekuwa na shamra shamra nyingi sana zilizoambatana na kuwepo kwa kliniki za huduma mbalimbali katika mikoa yetu 7. Makala za redio na television zimetumika sana. Maadhimisho haya pia yalienda na mashindano ya mbio za mchaka mchaka, kwa lugha nyingine marathon, na leo hii tutahitimisha kwa mkutano huu hapa katika kituo hiki kikuu cha mikutano hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu wageni waalikwa, maadhimisho haya ni ya kipekee kwa sababu yameweza kuwavuta wadau muhimu wa masuala ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na kuwaweka kwenye meza moja. Nimefurahi sana pia kusikia kuwa katika mkutano huu wa leo ambao ndio kilele cha maadhimisho haya, wapo washiriki kutoka taasisi za fedha, na nimepata nafasi kuwatembelea kwenye mabanda yao pale nje na kupata maelezo mbalimbali namna wanavyoshiriki kwa kuiunga mkono serikali kwa kutoa mikopo kwa vijana wetu wa Tanzania. Lakini pia ziko taasisi mbalimbali za mashirika kutoka nje ya nchi ambazo pia anafanya kazi pamoja na bodi yetu, na hawa wote wanaungana na sisi kuweza kuongeza uwezo wa bodi katika kuwafikia Watanzania wengi. Hii kwetu ni fursa mzuri sana ya kujifunza kutoka kwa wadau wetu mbalimbali, na wameleta kichocheo kikubwa cha kuwezesha pia hata bodi yetu na wadau ndani ya nchi kufanya tathmini ya namna mzuri ya kukiendesha chombo hiki. Ndugu wageni waalikwa, kupitia maadhimisho haya Jamii ya Watanzania itapata fursa nzuri ya kutambua hatua ambazo bodi imeipitia. Hali halisi ya sasa itajionyesha na kwa kulinganisha na hali halisi huko tulikotoka, na sasa kufikia mwafaka wa namna ya kuboresha chombo chetu kiweze kutoa huduma bora zaidi. Ni ukweli usiopingika kuwa miaka 20 imepita wakati bodi hii ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ikipata uzoefu kila mwaka, na sasa tumeona namna ambavyo imekomaa na kutoa huduma zake vizuri. Ndugu wageni waalikwa, katika kipindi cha miongo miwili, licha ya changamoto mbalimbali ambazo bodi ya mikopo na wanafunzi wa elimu ya juu imepitia, lakini bodi hii imekuwa na mafanikio makubwa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.